Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah alladhi manna alaina bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu wabarik wasallam.
Allahumma ma asbaha bina wa ma amsa bina min ni'matin aw bi ahadi min khalqik faminka wahdaka la sharika laka falakal hamdu wa laka shukru ala dhalik. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam rasulan nabiyya.
Sallallahu wabarik wasallam.
Fasalli wa sallim ya rabbi ala nabiyyika alkarim Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd.
Sallallahu wabarik wasallam.
Hakika ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpenzi mtazamaji, na kumwomba Mwenyezi Mungu ziada za rehema na amani zimwendee kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikualike tena na nikukaribishe katika muda na wakati mwafaka sana, muda ambao daiman umekuwa ni wenye kuvuna faida.
Sallallahu alayhi wasallam.
Daiman ukiutumia muda wako huu, maana yake unavuna faida kemkem, kwa sababu katika darsa za Sheikh Yusuf Diwani Alghazaliy siku zote ni faida tu ndio ambazo huwa zinavunwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bila kwenda mbele zaidi, kwanza ni kuombe kufanya tukio hili la kusubscribe kwa wingi sana, mara nyingi, na pia mwambie mwenzio, mpe taarifa hii kwamba kuna jambo zuri sana, afanye tukio hili la kusubscribe katika maandishi hayo mekundu ambayo utayaona hapo. Fanya hivyo, kisha baada ya hapo itakuja alama ya kengele, bonyeza tena, ili mradi kwamba uendelee kuwa tayari umesajiliwa rasmi kuweza kupokea mazuri ambayo yatakuwa yakija katika darasa letu hapa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni masomo ambayo huwa yana maana kubwa sana, yanakusaidia wewe mwenyewe hapo ulipo, na kwa sababu tunazungumza na watu ambao wako kwenye mataifa mbalimbali, katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo kupitia hatua hizi kuna watu wanasaidika huko huko walipo, pasi na shaka. Na Sheikh Yusuf Ad-Diwan Al-Ghazali, miongoni mwa taratibu zetu ni kwamba tunatoa taaluma ili wewe mwenyewe hapo ulipo uweze kujisaidia, uweze kufatisha yale ambayo tumeyaelekeza na ukayatumie, ili tuweze kuona matokeo ambayo yanakuja kupatikana kwako kwa utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kufanya hivyo ni sehemu ya sadaka yetu, kwamba nasi tunasema ya Rabbi, tumefanya, tumewajuza waja wako na wametumia na mazuri wameweza kuyaona. Nawe fanya hivyo, alafu kisha utakuja kuwa ni sehemu ya shuhuda ambayo utakayosema mashallah, hakika mliosema tumeyakinisha kwamba ni yakini. Lakini unaweza mwingine akasema, mimi nimefuatilia sana darasa zenu vizuri kabisa, lakini siwezi kufanya mimi kama ambavyo shekhe ameelekeza. Au mwingine anaweza kufanya. Inawezekana mpenzi mtazamaji, wewe hapo ulipo ukawa unaweza kufanya, lakini ukaona nikifanyiwa na mwalimu inakuwa ni bora zaidi, maanake napata faida, kwa sababu mwalimu anakuwa anajua zaidi kwamba hapa nifanye nini, nipite vipi, nifanyeje. Ukihitaji kwamba sasa mwalimu naye akufanyie hilo, kwa kawaida utaratibu wetu, utaratibu wa shekhe huwa ni jambo linawezekana, nasema ni mumkini yani, lakini likifanyika hilo, fahamu ya kwamba litakugharimu, ni bure kufanya wewe mwenyewe kwa maelekezo hayo, lakini ukihitaji kufanyiwa sasa na shekhe mwenyewe, fahamu ya kwamba kanuni ile inaingia hapo ambayo inasema intushghilin nasa taghram thamana, kwamba ukiwashughulisha watu, ukimshughulisha mtu katika jambo lako, lazima usikwepe, lazima usione shida kugharamikia gharama ya muda wake, gharama ya yeye kuweza kukushughulikia jambo lako. Huo ni utaratibu wa kawaida kabisa. Kwa hivyo kama utakuwa unahitaji mwenyewe binafsi ufanyiwe jambo na shekhe mwenyewe, lazima utafahamu kwamba kuna gharama lazima ugharamike, na wakati mwingine huwa gharama kubwa kabisa, gharama ya maana, kwa sababu shekhe kukaa chini kwa ajili jambo lako, maana yake kuna mambo fulani anakuwa anayaacha ili mradi afanye jambo lako. Nadhani tuko pamoja hapo kwa tawfiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna mada nzuri sana, kuna bonge la mada, kuna bonge la darsa, bonge la somo ambalo bila shaka litakufungua, na inawezekana ulikuwa ufahamu kuna vitu fulani ulikuwa uvifahamu, unapita pita sio pengine unasikia labda ndani ya Qur'ani, lakini hauelewi kama kuna siri gani. Basi miongoni mwa taaluma ya khawasul Qur'an, siri ambazo Ziko khawasi mbalimbali wa Qur'an, khawasi siri mbalimbali ambazo ziko ndani ya Qur'an, ni pamoja na tukio kubwa ambalo Sheikh Yusuf Ad-Diwan Al-Ghazali Bahin yuko tayari kuweza kutufungulia siri ili tuweze kuitumia. Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi. Kabla ya hayo, naomba nikualike tarehe 31 ya Desemba hii, yani mwezi huu ambao tuko nao, tarehe 31, kuna tukio kubwa sana hapa Zanzibar, katika kisiwa cha Unguja hapa Zanzibar, katika uwanja wa Amani Stadium. Ndani ya uwanja wa Amani Stadium, uwanja wa mpira wa Amani, ndani ya ule uwanja kuna ukumbi unaitwa Judo. Ndani ya huo ukumbi wa Judo tarehe 31 kuna jambo kubwa sana sana sana, jambo ambalo linakwenda kufanyika pale la aina yake. Maana yake ni tukio ambalo baada ya miaka 7 ndio huja kujirejea tena, pengine miaka 7 au zaidi. Fursa iliyoje! Ni tukio ambalo limeandaliwa kwa utaalamu mkubwa kwa fursa ya aina yake, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aje kutuonyesha matukio ya ajabu. Ni nini? Kutafanyika dua kubwa inaitwa dua kun fayakun. Dua kun fayakun. Hiyo ni dua maalum ambayo imepewa anwani ya kun fayakun kwa sababu bi sur'at al-ijaba. Ni dua ambayo ina matokeo ya haraka sana sana sana. Yani wewe ukishiriki hiyo dua, kama utashiriki ukafika pale dua ikasomwa hali ya kuwa nawe uko pale, uko hadhir moja kwa moja, ikiwa dua hii inakwenda kusomwa tayari taratibu zake zitakuwa zote zimekamilika kitaalamu. Maanake kinachofanyika hapo ni wewe kusubiri tu Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe kile ambacho unachokitamani. Kubwa katika hayo kuliko yote kabisa ni watu wanakwenda pia kupokea zawadi ya aina yake, zawadi ya Zaitul Mu'ashirin. Ni zawadi ya aina yake, yani mafuta ambayo yanapatikana siku hiyo kwa kila ambaye atakuwa tayari ametamani kuingia katika hii huduma ya dua hii kubwa kabisa tarehe hiyo 31. Basi kuna mfumo fulani wa usajili, na usajili huu unakuja kwa maana maalum ili kufahamu idadi ya watu ambao wataweza kuhudumiwa siku hiyo, kwa sababu waga ni dua nzito inakusanya watu kutoka mataifa mbalimbali. Hivi tunaongea wako watu kutoka Marekani watakuja, wako tayari, wameshatoa taarifa, wanakuja kutoka Canada, kutoka Sweden, ni watu kutoka mataifa mbalimbali ambao tayari Rwanda hapo, lakini pia Congo, hapa Burundi, wako tayari watu wanakuja katika dua hiyo. Kwa hiyo ni dua ambayo Mtanzania kama wanisikiliza usifanye maskhara, lakini pia hata wewe ambao uko ulipo katika taifa ulipo, ni dua muhimu sana kwa sababu hufanyika miaka 7 hupita, pengine hata zaidi, ndio unapata nafasi ya kuipata hii dua muhimu sana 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 kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Al-akhi Sheikh Sabasib Al-Kubra, hapa nitaka kidogo nitanabahishe na niweze kuwaeleza ndugu zangu ya kwamba sio lazima kwamba ni lazima tu mtu awe amefika pale katika eneo la tukio la dua, bali kadhalika kuna wale watu wengine ambao wao wako mbali na hawawezi kufika katika eneo lile la tukio la dua, lakini wako tayari kushiriki katika dua hiyo kwa 100%.
Naam. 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 Taban. Naam. Naam. Naam.
Huko huko walipo tunawaambia wafanye kujisajili, kwa maana wafanye haraka sana zile taratibu za kujisajili, na huko walipo biidhnillah, wakati sisi tunaomba dua tutayasoma majina yake na tutamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, mja wako fulani huyu, ya Rabbi mfanyie kadha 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 kwa hurma na utukufu wako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili nitaka tu nilikumbushe katika hali ya namna hiyo.
Taban, hii ni ofa mpenzi mtazamaji, kwamba kumbe hata wewe ulioko Marekani, ulioko Canada, uko wapi, unaweza ukashiriki dua kama mtu ambaye aliyekuwepo hapa hadhir. Na inawezekana nyinyi Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuwapeni mwanzo kuliko hata ambao tuko nao, kwa sababu tayari dua ya mtu ambaye anaombewa yuko mbali bidhahir alghaib, Mtume alisema inakuwa ni makbul sana. Mwenyezi Mungu anapokea mno. Kwa sababu gani? Mimi na wewe itakuwa tumeamini kwamba Mungu wa Marekani ndio Mungu wa Tanzania. Cha msingi wewe ni kupiga simu kupitia namba hizo ambazo unaziona hapo. Piga simu kupitia namba hizo ambazo unaziona hapo. Hizo namba ndio ambazo zitakupeleka wewe kujua usajili huo unakuwaje, nafanyaje. Basi utauliza, na baada ya hapo biaunillahi alkarim utaelekezwa kwamba nini uweze kufanya na utakuwa tayari. Na siku hiyo ukitaka, kama Nafasi unayo, utakwenda live kabisa, tutakuwa live moja kwa moja, utashiriki katika hiyo dua kupitia simu yako. Mitandao itakuwa iko hadhir, kutakuwa kuna mitandao mbalimbali ambayo itakwenda live. Kwa hiyo utaweza kupata matukio hayo moja kwa moja na utaona kana kwamba na wewe umeshiriki katika Amani Stadium hapa Judo Zanzibar, kwa tawfiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie tu kwamba kwa wakati huu ni kuandae sasa, tunaingia katika somo maalum. Hii ilikuwa ni sehemu ya taarifa, tunakujuza kwamba tuna jambo gani kubwa. Kumbuka tarehe 31 mwezi huu, fanya haraka sana kujisajili. Kama bado, popote ulipo, uwe Tanzania, uwe mikoani, uwe sehemu gani ambayo ulikuwepo, uwe nje ya nchi, chukua hatua. Ni masiku machache yaliyosalia kuweza kujisajili. Chukua hatua sasa, fanya haraka, piga simu, uliza taratibu. Kama uko Tanzania, piga simu uweze kuuliza nini ufanye, uko mkoa gani. Basi ikiwa watu wanasafiri kutoka nchi mbalimbali kwa gharama kubwa, wanafika hapa, itakuwaje kwa wewe ambaye upo mkoani, pengine labda upo Mwanza, upo Tanga, upo labda pengine Tabora na maeneo mengine katika mikoa hii? Chukua hatua, kusudia siku hiyo kufika, lakini sio tu mpaka walioko nje. Hata kama wewe uko Mwanza, kufika Zanzibar ni ngumu kwako, pia unayo nafasi ya kuweza kujisajili na ukashiriki hata hapo hapo ulipo Mwanza, hapo hapo ulipo Kigoma, hapo hapo ulipo Tabora na maeneo popote ulipo. Cha msingi, piga simu kwa namba hizo, nasisitiza mara zote, piga simu namba hizo ambazo unaziona hapo. Hizo ndio namba ambazo unaweza kutumia kwa ajili ya kujisajili. Piga simu, eleza unatakaje, upewe utaratibu na ujisajili hapo. Pasi na shaka utakuwa tayari umeingia katika hatua bora ya kusubiri tarehe 31. Tukifika basi wewe unakuwa mtu mwingine katika dua ya kun fayakun. Bila kusahau hapo katika hiyo dua panafanyika vitu vingi sana. Miongoni mwa hatua ni uwepo wa nafasi ya kipekee ambayo nawe pia unaweza ukaitumia. Kuna vichinjwa kadhaa vimeandaliwa na nafasi hiyo unaweza kutumia na wewe pia ukashiriki. Wako watu kadhaa leo tumeona mashallah, kuna mtu amejisajili binafsi, amesema mimi nitaweza kununua mbuzi 11 nazinunua hizo kwa ajili ya kushiriki hapo katika hiyo dua. Mwingine ameahidi kununua ng'ombe watatu, mwingine ameahidi kununua kondoo tatu. Maana yake hata wewe kama inawezekana uka uwezo wako ni mbuzi mmoja, mbuzi wawili, nunua ili moja kwa moja katika vichinjwa hivi vitachinjwa katika dua hiyo, lakini pia moja kwa moja pataweza kupatikana nafasi ya kuhusisha na kuwapelekea na kuwasaidia ndugu zetu vijana ambao ni mayatima. Kwa hiyo kila ambacho kitachopatikana hapa katika mazingira ya siku hiyo, dua ya siku hiyo, basi ina sehemu nzima ya nusu yake tunakwenda kusapoti vijana wetu watoto mayatima, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape faraja kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya haya tuingie katika somo muafaka, darsa maalum ambalo lipo kwa ajili yako leo. Mwalimu amekusudia, Sheikh Yusuf Diwani amekusudia kutupa darsa ambalo lina anwani inasema: wale ambao wenye mitihani, wenye manuksi, wenye hasadi, wenye vijicho. Na maanisha wale ambao mmeshaathiriwa, umeathiriwa na hasad, umeathiriwa na kijicho, umeathiriwa na kitu ambacho tunasema manuksi haya. Kuna watu tayari wana gundu na nuksi ambazo zinapelekea mtu kuto kufanikiwa mambo yake, mambo yako yasiende, kazi siende, mwili wako, ahadi ukiahidiwa jambo. Kuna watu mna ahadi nyingi sana mnaahidiwa na watu, lakini hazikamiliki. Zikikamilika ni chini kabisa ya kiwango. Maana yake wewe ambaye ahadi hazitimii, wewe ambaye umepigwa na hasadi, umepigwa na nuksi, umepigwa na aini kwa maana ya kijicho, basi mwarobaini wako ni huu hapa. Nini? Mwalimu Sheikh Yusuf Diwani ndiye ambaye atakidadavua hapa kwa muda huu. Kaa tayari nikwambie, twende pamoja tumwambie mwalimu awali yote kwanza tumsalimie, na baada ya salamu tutampa nafasi aende moja kwa moja. Assalamu alaikum wa rahmatullah sayyid.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Yusuf Diwani, vipi hali bwana?
Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Bila shaka mpenzi mtazamaji yuko hadhiri hapa, anatamani sana, na pengine alikuwa anasema huyu Sheikh Sabasi bora amalize haraka ili tusikie madini hayo, kwa sababu kinywa chako mashallah kinatoa madini zaidi, niseme thamani yake unaweza ukapimia na nini, yani ukichukua rubi ona bado, ukichukua almasi ona bado, ukichukua sijui, yani ina maana ni zaidi ya madini ambayo tumeweza kuyafahamu, kwa sababu maneno ya Qur'ani, maneno ya Allah ni zaidi ya madini yote ambayo yaliyo katika ardhi. Kwa hiyo niseme wako tayari watazamaji wetu, wako tayari, wako hadhir kukusikiliza.
Sahih.
Karibu wakati huu tupe darasa. Mtu anatoaje nuksi? Mtu anatoaje hasadi?
Sahih.
Mtu anatoaje vijicho hivi ambavyo vinadhuru watu? Mtu anawezaje akatoa hivyo kupitia Qur'an? Karibu Saidi.
Tayib.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah ya ilaha nnas. Bihaqqi ahmaduka bighairi alwaswas. Hamida ladaika ya ilaha nnas bima khalaqta min alhadidi waljans. Wassalatu wassalamu bighairi alwaswas ala Muhammad khairi qawli waljans wa ala alihi dhawi alakhlas wa sahabatihi minhum Abi Bakari wa Abdillah ibn Abbas, amma ba'd.
Naam.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad,
Jalla jalaluhu, sallallahu alayhi wasallam.
Mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka al-akhi Sheikh Sabasim al-Kubra ameuliza swali zuri sana, na ninaamini swali hili ni kwa ajili yako wewe ndugu yangu ambaye bila shaka umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa darsa zetu, na bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila la kheri maadamu tunazama vizuri katika asrari al-Quran wa khawasi, yani katika siri za Qur'ani na khawasi zake.
Yalla yalla sayyid.
Na wakati tunazama katika hayo, bila shaka watu wengi wanapata natija na manfaa yaliokuwa makubwa, lakini na kheri nyingi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Al-akh Sheikh Sabasim al-Kubra, katika swali ambalo ulouliza ni swali muhimu sana, kwa sababu kuna watu wengi sana wamesibiwa na vijicho, wamesibiwa na hasad, wamesibiwa na sihri, wamesibiwa na shayatin wa hamazatuhu, yani mashaitani na hamaza na zile vurugu zake.
Naam, naam sayyid. Naam. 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 Taban.
Sasa je, hawa watu wanawezaje kujinasua katika mashaka haya?
Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nasema wanaweza kujinasua kupitia Suratu Yasin.
Naam. Allahu akbar.
Suratu Yasin ni sura mujarabu sana, lakini ina siri. Sio vile ambavyo tunavyoiona kwamba watu wanaisoma tu Suratu Yasin kama mtu anavyosoma katika kisimamo cha sala. La, ina taaluma. Na hapa ndipo nataka nitoe taaluma kuwapa ndugu zangu waijue Suratu Yasin, vipi wanaweza kuitumia biidhnillah lidafi laini walhasad, kwa ajili ya kuondosha vijicho na hasad. Unajua vijicho vinaua, vinaleta madhara.
Naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'i llahi wa qadarihi bilaini, anasema watu wengi sana watakufa, watapata maradhi mazito mazito yanayotafsirika katika vyombo vya kisayansi na hata yale ambayo yasiyotafsirika.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Lakini watu wengi watakufa kiuchumi, kwa maana atakuwa kimwili yuko mzima, lakini katika masala ya kiuchumi ameporomoka, amekwisha kabisa katika masala ya utafutaji. Mtume anasema haya watu wengi yatawatokea bilaini, kwa sababu ya vijicho tu vya wanadamu au vijicho vya mashaitani kwa wanadamu vikaleta madhara.
Taban.
Sasa huyu mtu ambaye ameporomoka kiuchumi, huyu mtu ambaye ameporomoka kiafya, tunataka tumwelekeze nini afanye kwa mujibu wa Suratu Yasin. Allah akaibadili hali yake kutoka kuwa hali mbaya na kwenda kuwa hali nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Ikhwani, ndugu zangu, Qur'ani maneno yake yote yana adala, kwa maana yamekaa katika uadilifu wa hali ya aina kadha.
Naam. Naam.
Na wewe lau kama Qur'ani utaiweka mahala pake, majambo yako yamefanikiwa na wewe umefanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Jalla jalaluhu.
Katika mazingira kama hayo, naanza sasa katika taaluma, ili kadhalika naomba nawe ndugu yangu chukua kalamu na karatasi, twende sambamba, naingia katika taaluma, na haya nataka ufanye wewe mwenyewe Kwa sababu lau utataka sisi tukufanyie inawezekana, lakini itakugharimu. Ndio anasema in tushghilin nasa tagharam thamana, iwapo utawashughulisha watu katika kulifanya jambo lako, basi bila shaka lazima utagharamika, huwezi kuepuka gharama katika hali za namna hiyo.
Naam.
Na mmoja anasema ghaliban nudayiu lmala bahthan anil mali, ni kawaida sana kutoa ili tupate, ni kitu cha kawaida sana kabisa katika hali za namna hiyo. Sasa mimi na wewe nataka tuende sambamba biidhnillah. Al-akh Sheikh Sabasib al-Kubra, ndio nataka nianze sasa, ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji, ili twende sambamba biidhnillah katika maalumati haya.
Yalla sayyidi. Naam. Taban taban taban.
Tunaanza kuitazama Suratu Yasin Arraqmiya katika mifumo ya namba. Namba zinasemaje? Zinatupa sura gani ambayo kwa sura hiyo tukiifanya basi inshallah Mwenyezi Mungu anakwenda kutuondolea vijicho, anakwenda kutuondolea hasad, anakwenda kutuondolea madhara ya kishetani na madhara ya kichawi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kutujalia kheri, salama, amani na mafanikio.
Allah. Tayib.
Mimi na wewe tusome katika Suratu Yasin biidhnillah, hal tuseme Yasin wal Qur'anil Hakim.
Sin
Hebu tazama haya maneno namna alivyokaa, Yasin wal Qur'anil Hakim.
Taban.
Ukitazama tunasema hii Yasin mpaka hapa wal Qur'anil Hakim, ukihesabu utakuta kuna arba'u kalimatin, kuna maneno manne biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yalla.
Tunasema alkalimatu lula, neno la kwanza hiya Yasin, ni neno linalosomeka Yasin.
Yasin.
Hadhihi kalimatu lula, hili ni neno la mwanzo katika maneno yanayopatikana katika suratu Yasin.
Naam.
Lakini neno la pili wa iwa harfu latfi, kwa kuwa ni atfi maana yake inajitegemea. Wataalamu wanasema kwa kuwa ni harufi inayojitegemea, hili nalo ni neno katika hali za namna hiyo. Hata ukienda kwa watu wa fani ya nahau wanasema hivyo, yani maneno yamegawanyika sehemu tatu, wanasema mojawapo ni harufi pia ni neno katika mazingira kama hayo. Sasa kwa hali za namna hiyo, wa nalo ni neno la pili, lakini neno la tatu anasema Alquran, neno la tatu, na neno la nne Alhakim.
Taban.
Haya ni maneno manne yanayopatikana katika suratu Yasin biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini sasa tunataka twende tukakupe siri nzito Allah ameihifadhi katika maneno haya, ili kadhalika wewe biidhnillah, lau utafanya taratibu hizi, Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kukufungulia, anakwenda kuondolea hasad, nuksi, mikosi, mabalaa, vijicho, kufeli katika mipango. Sasa kuna kwenda kukimbia na Allah anakwenda kukubadilishia kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Tunaanza sasa neno Yasini wal Qur'anil Hakim. Yasin, utakuta neno hili la mwanzo ambalo linapatikana katika suratu Yasin, adadu hurufiha, idadi ya harufi zake ithnani, ni harufi mbili, kwa maana Yasin ina harufi mbili. Andika namba mbili ili twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika alkalimatu thaniya, neno la pili katika Yasini wal Qur'anil Hakim, utakuta hiya wa, nayo ni harfu lwau, wa hadhihi lwau latfi, na hii ni wau latfi allati tuaddu kalima mustaqalla, inasomeka na kutambulika kama ni neno fupi, liannaha tuktabu lmufassala, kwa sababu huandikwa yenyewe peke yake, munfasil, yani inaandikwa yenyewe peke yake katika hali za namna hiyo. Sasa hili neno nalo wa utakuta ni lina harufi moja tu, ambayo harufi hiyo andika namba moja, yani katika kushoto kwa mbili andika hiyo namba moja, hisabu itakayosomeka itakuwa namba 12.
20 12 nakuwa hapo.
12. Ukiandika kushoto mwa namba mbili inakuwa namba 12.
Sawa. 12. Naam.
Lakini kadhalika alkalimatu thalitha, neno la tatu katika Yasini wal Qur'anil Hakim, utakuta neno la tatu linasomeka Alquran. Ukihesabu harufi zinazopatikana katika neno hili Alquran utakuta ni sitatu hurufin, kuna harufi sita. Andika hiyo namba 6 kushotoni mwa namba 12 hiyo, utakuta hisabu inakuja 612. Lakini kadhalika neno la nne ni neno ambalo linalosomeka Alhakim. Pia ukihesabu harufi zinazopatikana katika neno Alhakim utakuta pia neno hili Alhakim lina harufi 6. Andika kushotoni kwa 612, hisabu itakuja 6612 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
6 612. Taban.
Nini maana ya 6612? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo hisabu ambayo lau utajua namna ya kuitumia katika suratu Yasin, hasad, vijicho, kadhalika uchawi na mashaitan, madhara yake sasa yanakwenda kukuacha nawe unakwenda kuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Sasa inakuwaje? Utaratibu wake upoje? Hapa ndipo nataka utulie vizuri, nikupe ilmu na taaluma ili tufanye mambo kwa ujuzi, tufanye mambo kwa taaluma zake, na Allah yu tayari kutuondolea mazito mazito kwa hurma na utukufu wake. Ifahamike, Mtume anatuambia suratu Yasin hiya qalbul Quran, ndio moyo wa Quran. Maana yake ili Qur'ani iwe hai lazima iwe na moyo, na moyo wa Qur'an ni suratu Yasin. Na moyo, tunaposema suratu Yasin kuwa ndiyo moyo wa Qur'an, maana yake ndiyo moyo wa mafanikio yako wewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kila unachotaka kukiendea. Kinachotakiwa ni wewe kuwa na ilmu na taaluma, na Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila la kheri. Swali ni moja la msingi, ma hiya alaqatu baina aladad 6612. Je, hesabu hiyo maana yake kuna mahusiano gani baina ya namba 6612 wa baina alqur'ani, na baina ya Qur'ani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka alamthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun.
Allahu akbar. Ya Allah.
Allah anasema hii Qur'ani ndio ile ambayo lau kama tungeiteremsha kwa ajili ya milima, ndio maana paka lau anzalna hadha alquran, yani harfu limtinai sharti liwujudi jawab, yani harfu limtinai jawabi liwujudi sharti.
Liwujudi sharti taban.
Hii ni harfu limtinai jawabi liwujudi asharti. Allah anasema kama tungeiteremsha Qur'ani kwa ajili ya milima, ala jabal, ala harfu jar tadullu ala sababia, yani harfu ya jar lakini nafanya kazi za sababu, yani kama ingeteremshwa kwa ajili ya milima, basi la raaitahu khashian mutasaddian min khashyati llah, bila shaka ungeiona huo mlima. Tena imeingia alamu mutawatiatu lijawabi shart, yani lamu iliyokaa na ikaa vema katika kujibia majibu ya kiapo, yani majibu ya sharti na kiapo katika hali za aina kadha. Kwa mazingira kama haya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ungeuona mlima ukionyenyekea sana na ukimhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema nayo ni mifano tunayoonyesha kwa wanadamu wenye akili timamu, ili wakae watafakari kwa kina katika kumjua Allah, na lau wataijua Qur'an wajue ni kitu kikubwa kina uwezo wa kusambaratisha maradhi uliokuwa nayo, wajue ni kitu kikubwa kina uwezo wa kusambaratisha matatizo uliokuwa nayo, wajue ni kitu kikubwa kina uwezo wa kumaliza dhiki na mitihani uliokuwa nayo. Lakini je, unamalizaje? Lazima kuwe na taaluma, na ndizo ambazo leo tunataka tuzitoe na wewe uweze kupata ilmu na maarifa. Allah ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Swali ni moja, ma hiya alalaqatu baina aladad, ni yani kuna alaka gani, mahusiano gani baina ya idadi hii ambayo ni 6612 ambaye ni 6600.
Allahumma amin.
612 wa baina alquran, kuna mahusiano gani baina yake na baina ya Quran? Nataka uone jinsi kila kitu kinavyokaa mahala pake, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kutuvua na kutuondolea mashakil ya aina kadha kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalaluhu. Jalla jalaluhu.
Majibu: aladadu alladhi yu'tabaru an hurufi an-nass alladhi sayatahaddathu an alquran yatanasabu ma'a aladadi suwari alquran.
Naam. Ya Allah.
Yani hii idadi ambayo tunasema ni 6612 inakwenda sambamba na kutujuza ya kwamba idadi hii bado pawa na nguvu yake inarudi na kushikamana na sura zote zinazopatikana ndani ya Qur'an. Mtume aliposema ya kwamba Suratu Yasini ndiyo moyo wa Qur'an, amesema kweli kwa sababu ifuatayo. Twende sambamba mimi na wewe tuone namba hizi, alafu tuone namna tunavyokwenda kusambaratisha vijicho, hasad, mabalaa ya aina kadha kwa kupitia Suratu Yasini. Lakini haya yaende katika mifumo ya ilmu na taaluma. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kila la kheri, na ndio maana Mtume akasema inna Allaha huwal alimu wa yuhibbul ulama.
Allahumma amin.
Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mjuzi sana na anawapenda wanaofanya mambo katika hali ya ujuzi, sio kukurupuka wala kukurupuka kurupuka tu, la, bali wanaofanya mambo katika hali za ujuzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam Sayyid. Na mtu mwingine akasema utlubul ilma ala alulamai watlubul hikma anil hukama.
Naam, sahih. Naam, inda alhukama.
Naam.
Tayib.
Kwa hivyo tafuta elimu kwa wenye elimu yao, ina maana taaluma kama hizi uzipate kwa wenye kuzijua.
Sahih.
Tayib.
Naam. Lakini kadhalika tunasema katika idadi hii ambayo 6612 tunasema ni idadi inaturejesha na kutuonyesha kweli yaliyosemwa na Bwana Mtume ya kwamba Suratu Yasini ndiyo moyo wa Qur'ani katika hali ifuatayo. Innal adada, idadi hii 6612 yusawi bitamami wal kamal, yani ukiipiga kwa ukamilifu wa hali ya aina yake utakuta inaingia takriban mara 58. Yani ukiigawanya kwa 58 utaikuta hisabu inakuja 114. Ukichukua 114 ukaifanya kwa mara 58 hisabu inakuja 6612. Yani ukichukua 114 ambayo ni sawa na hisabu ya sura zote zinazopatikana ndani ya Qur'an na ukaifanya mara 58 hisabu itakuja 6612. Nini maana ya hali ya namna hiyo? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hisabu itakwisha bila ya kubakia. Maana yake Suratu Yasin kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, inatuambia kabisa ni kweli ndiyo moyo wa Qur'an, kwa sababu imeatamia na kuikumbatia Qur'ani nzima katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Swali ni moja. Idadi 114 tumejua kama ni idadi ya sura zote zinazopatikana ndani ya Qur'an. Walakin madha anil adad yani 58 annatij maa fil muadala. Lakini je, swali la pili, hii 58 inamaanisha nini? Ili tuone siri iliyo ndani ya Suratu Yasin biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukiulizwa nini maana ya 114, majibu mepesi tu ni sura zote zinazopatikana ndani ya Qur'an. Lakini je, nini maana ya 58? Ukiulizwa nini maana yake, maana yake inakuja katika hali ifuatayo. Tunaposema 58, aladadu yani 58 huwa adadu kalimat Qur'ani fil Qur'ani takarrarat fil Qur'ani yani thamani yani takarrarat fil Qur'an, yani tunasema ya kwamba idadi hii ya 158 ndiyo idadi ya neno linalosomeka Qur'an.
Yani kad takarrarat fi lquran, neno hili linalosomeka Qurani ukitazama limejirejea katika Qurani nzima mara 58 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar,
Yani neno linalosomeka Qurani limejirejea mara 58 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar,
Sasa hii 58 ambayo ndiyo Qurani imejirejea kwa hesabu hiyo, ukipiga hii 58 yani 114 ambayo ni sura zote za Quran, ukaipiga kwa mara 58, hisabu inakuja 6612.
Allahu akbar. 612.
Nini maana ya 6612? Maana yake maneno yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammadin ya kwamba kwa suratu Yasini ndiyo qalbul Quran, ndiyo moyo wa Quran.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amesema kweli, kwa sababu ukichukua idadi ya maneno yanayosomeka Qurani ndani ya Quran ukafanya na idadi ya sura zinazopatikana ndani ya Quran, inakupeleka katika suratu Yasin ya kwamba huo ndiyo moyo wa Quran, una uwezo wa kufanya watu kuwa hai, kuwa salama, kuwa vizuri biidhnillah. Lakini vipi? Kwa taaluma zake. Kwa hivyo tunakwambia wewe ambaye umefilisika kiuchumi, wewe ambaye umefilisika kiafya, biidhnillah, kwa kuitumia suratu Yasin kwa taaluma tutakazoelekeza, bila shaka wala wasiwasi, Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kubadilisha hali yako min su'il hali ila husnil hal, kutoka katika hali mbovu, hali mbaya, hali inatisha, na kubadilika kuwa katika hali nzuri inayopendeza na kufurahisha kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Swali ni moja, innal adada alladhi yumathil hurufa nasi alladhi yatahaddathu anil Quran yusawi adada alquran. Tunasema hisabu ambayo bila shaka kwa hisabu hiyo inatuoneshea nasi ya Qur'an inakwenda sambamba na idadi ya maneno ya neno linaloitwa Qur'ani ndani ya Qur'ani katika hali za namna hiyo. Kwa nini tuseme subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar?
Allahu akbar. Faqina adhaban nar.
Ya Rabbi, haujaumba haya yanayosimuliwa hapa kwa mchezo ya, bali ya Rabbi tunakuomba tulinde na utunusuru, kisha utuondolee athari na mashakili yatokanayo na moto mkali wa Jahannam. Fanahnu na'lam amama adad kama raaina yumathil hurufa nasi alquran huwa, leo si tunajua ya kwamba idadi ya Quran ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika suratu Yasin, maneno manne ya Quran, tumeona hesabu yake inakuja 6612.
Allahumma amin.
Wasual, madha yahduthu idha qumna biqalbi hadha aladad?
Allahu akbar.
Lakini swali ni moja, tukichukua idadi hii kama Mtume alivyosema ni moyo wa Quran, na moyo maana yake ni qalbu, na qalbu maana yake ni kugeuka geuka.
Allahu akbar.
Masumia alqalbu illa bitaqallubi, haukuitwa moyo isipokuwa ni kwa ile tabia ya kubadilika badilika na kugeuka geuka. Sasa swala ni moja, hisabu hii 6612 tukisema tuigeuze ile hisabu, je, tunapata nini katika mazingira kama haya? Tunasema wa nahnu na'lam, sisi tunafahamu katika hali ifuatayo, anna kalimata qalb, kwamba neno qalbu jaat min ataqallubi, limekuja kwa sababu ya kule kubadilika badilika, wa taghyir alittijahi wa aksihi, kuna kule kubadilika badilika kutoka katika hali hii na kwenda kinyume chake. Moyo una tabia hiyo katika hali za namna hiyo. Wa hal yumkin an najida madlulan lilmaqlubi aladad, je, tunaweza tukapata dalili yoyote inaonyesha maneno ya Bwana Mtume yako sahihi kwa kugeuza hii hisabu ambayo bila shaka lau kama tutaigeuza hisabu hiyo itaweza kutuletea mambo. Indama naqra'u hadha al-adad biittijahi al-muakis, tunapoichukua idadi hii lakini kadhalika na tukaifanyia mabadiliko, kwa maana 6612 tukaanza kuandika mbili, tukaja moja, tukaja sita, tukaja sita, maana yake hesabu itakuja 2166, 2166, 2166.
2166. Naam. 66. Naam.
Hal tujadu alaqatu baina hadha aladad wa baina alqurani alkarim, kuna mahusiano yoyote ambayo yanaweza kupatikana baina ya idadi hii na baina ya Qurani tukufu? Yapo mahusiano? Majibu naam, mahusiano yapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mahusiano yanakuja katika hali ifuatayo. Ukichukua 2000 166 na ukaigawanya kwa mara 19, hisabu itakuja ni 114 mara 19.
Allahu akbar.
114 mara 19. 114 mara 19, nini maana yake? Swali ni jepesi sana. 114 maana yake tunaizungumza nini? Tunazungumza idadi ya sura zote zinazopatikana ndani ya Qur'an.
Naam.
19 maana yake nini? Ukitazama katika sura ambazo zina hurufu al-maqati', yani zina zile harufi moja moja zinazosome maqati'u al-fawatih zile.
Maqati'u al-fawatih. Naam. Naam, naam.
Ukitazama zile sura ambazo zipo 29, sura namba 19 itakuwa ni suratu Yasin biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanaka ya Rabb.
Kwa hiyo sura namba 19 ni suratu Yasin.
Ajab wallah.
Kwa hiyo ile 19 ukiifanya katika 2166 hisabu inakuja 114. 114 maana yake ni hisabu ya sura zote zinazopatikana ndani ya Qur'an, na 19 ndiyo suratu Yasini ukihesabu katika zile suwari ambazo zina yani mafatihu maqati, yani
Allahu akbar. الفواتح،
fawatih, yani maqati'ul fawatihi, utakuta ni sura ya namba 19 katika hali za namna hiyo.
مقاطع الفواتح زي. Naam, naam. Allahu akbar, Allahu akbar.
Maana yake unakuta maana ya sura ile haijatoka katika malengo yaliyosemwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Swali ni moja la msingi ambalo bila shaka ndipo nataka nimalizie hapa al-akh Sheikh Sabasib al-Kubra kwa ajili ya mfuatiliaji wetu wa darsa zetu zilizokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wasallam. Ya Allah sayyid. Naam. Taban
Swali ni hili sasa, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, vipi sasa mimi na wewe tunaweza tukavunja vunja hasad, vijicho, mabalaa ambayo yametuzonga kwa kutumia suratu Yasin? Wenye maradhi wakapona, wenye shida na mitihani ambayo inasababishwa na mashaka ya shetani au maradhi ya aina kadha yakaweza kuwaondoka. Bila shaka tunakuambia twende katika hali ifuatayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, unapotaka uondokewe na hasad, mikosi na mabalaa, jambo la kwanza linatakiwa uandae maul wardi, kwa maana maji ya wardi, lakini kadhalika inatakiwa uandae mau zamzama, maji ya Zamzam. Na Mtume anasema mau zamzama shifau anasema taamu taamin wa shifau saqamin.
lima shuriba la. Taban.
Anasema ni chakula chenye ladha, lakini pia ni ponyo katika maradhi. Kwa hiyo andaa maji yako ya wardi.
Taban.
Umekosa maji ya wardi, andaa maji ya Zamzam. Umekosa maji ya Zamzam, unaweza kuandaa maul matar, maji ya mvua. Lakini suratu Yasin unaandika katika hali ya aina gani? Aya ya mwanzo mpaka aya namba 19 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tisa. Taban. Taban.
Ukishafika katika aya 19 andika bizafaran, kwa zaafarani vizuri kabisa, alafu tengeneza iwe kombe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuitengeneza kuwa kombe, ifanyie kisomo cha suratu Yasini biidhnillah mara 2166 au mara 6612 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
12.
Baada ya kusoma katika hali ya namna hiyo, utachukua ile kombe utatumia kwa kunywa, lakini kadhalika na kwa kuioga kwa lengo maalum na nia maalum. Allah subhanahu wa ta'ala atakuvua gamba la hasad, atakuvua gamba la vijicho na mabalaa mazito mazito kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Jiwekee utaratibu, unaweza ukaisoma suratu Yasin kwa idadi hizo hata ndani ya mwezi mmoja, lakini ni vizuri kuanza katika yale masiku meupe, kwa maana mwezi 13, 14 na 15. Na siku unapoanza katika masiku ya meupe, ni vizuri zaidi uanze katika utaratibu wa kusomea hali ya kuwa una saum biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pili, watafute watu ambao wana hali duni, wana hali mbaya, wasiojiweza, wape sadaka. Tena sadaka ambayo tunatakiwa kuwapa, wape sadaka iliyokuwa nzuri. Maana kuna mtu mwingine ukimwambia atoe sadaka ndio anafanya vituko, ambapo hata akipewa yeye hiyo sadaka hawezi kuchukua.
Allahu akbar.
Wape sadaka, watafute watu ambao hali zao duni, hali mbaya, wape sadaka yako nzuri Kwa kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabb, kwa sadaka hii na kisomo cha suratu Yasini, kombe hii, maji ya Zamzam au maji ya mvua au maji ya wardi, ya Rabb, na kuomba kwa hurma na utukufu wako nivue balaa hili la nuksi, mikosi, hasad na mabalaa ya aina kadha. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atakufanyia sahali, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, bila shaka tumepata faida kubwa sana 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 kutoka kwa mwalimu Sayyid Sheikh wetu huyu sahibul fakhama Sheikh Yusufu Diwani Alghazaliy, kama ambavyo nilivyokueleza tokea awali kwamba hapa kuna madini ambayo tutaweza kuyavuna pasi na shaka yote. Kumbe Yasin inaweza kuwa ni sehemu. Sasa tumeshafahamu kwamba kupitia Yasin unaweza ukavunja hasadi, ukavunja kijicho, ukavunja uchawi, maradhi, na ukavuna afya iliyokuwa bora, ukavuna nuru, ukavuna mafanikio katika majambo yako kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka idadi hapo kwenye namba hapo ndo mahala pashike vizuri hapo kwenye namba hapo, na kitandawili ni kikubwa kwa sababu shekhe ameizungumza Yasini hii katika mlango mdogo tu, lakini bado ina mapana. Kumbuka Yasini yenyewe kama alivyosema Sheikh kwamba hii Mtume kasema ni qalbu alqurani. Vile vile ukiangalia Yasini kwenye kaima ya Mushafu Sharif utaipata Yasini ni sura ya 86, 86, 86 hiyo hiyo ukiigeuza utapata ngapi?
Na sita. 68.
68. Sasa tufuatilie vizuri ili tupate wepesi. Shekhe, hii ni sura ya 83, sio na sita, 83 Yasin, 83.
Sahihi. Na tatu.
Ukiigeuza unapata 38.
Sahihi.
Ni sura ya 83 Yasin ukitazama katika utaratibu ule wa sura. Kwa hivyo inshallah, na namba hiyo pia ya 83 inapogeuzwa ikaja katika namba ya 38, na yenyewe pia yatupeleka wapi, kwa kitu gani? Ndo kazi ya mwalimu Sheikh Yusufu Diwani, yuko hadhir. Ina maana leo umesikia Yasin katika nuksi, vijicho, maradhi na mfano hayo. Iko siku utasikia Yasin katika masala mengine ambayo kesi, watu wana makesi makubwa makubwa, kutafuta vyeo, nafasi katika jamii, kuongoza na mengineyo. Utasikia Yasin pia inapiga katika kila hatua, kwa sababu ndio qalbul Qur'an, ndio imeatamia sura zote za Qur'an. Maana yake power iliyoko hapa si ya kawaida. Nikwambie tu kwamba kesho pia ni siku na darsa zetu zinaendelea, fuatilia sana kila wakati. Mimi ambaye nilikuwa naye Sheikh Yusuf Diwani, mkono wake wa kulia hapa, kijana wake ni Sheikh Sabasim El Kubra Al Ghazali. Mazuri yanapatikana hapa hapa, endelea kusubscribe, waambie wenzio, piga simu wafahamishe kwamba bwana mazuri yako hapa. Bonyeza hapo alama hiyo nyekundu ambayo unaiona hapo, kama bado huja subscribe bonyeza hapo alama hiyo, kisha bonyeza pia alama ya kengele ambayo itakuja hapo, na baada ya hapo utakuwa tayari wewe kila siku darasa zetu zikitoka unazipata. Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.